Nilizopenyezewa za ndani kutoka katika klabu ya wananchi Young Africans ni kuhusiana na Mwamba Lusaka, moja kati ya viungo fundi ambao wametumikia kwa mafanikio makubwa ligi yetu ya Tanzania akiwa na Simba, na sasa hivi tunajua ya kwamba yuko ndani ya Young Africans. Ni kwamba mwamba huyo amegomea mazoezi ya Young Africans, na tumeona hata kwa baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanahusu mazoezi ya Young Africans, kwenye picha za Young Africans hayupo, kwenye video za mazoezi ambazo zinaonekana Young Africans wakiwa uwanjani, Mwamba Lusaka haonekani. Bwana, taarifa zinasema Mwamba Lusaka mambo sio mazuri ya Young Africans, chuma kimeanza kugomea mazoezi.
Mpaka ukiona mchezaji anagomea mazoezi, weza mambo mawili, weza yale makubaliano ambayo waliosaini mara ya kwanza na mabosi wa hiyo timu yameenda tofauti, amekaa nje kwa kusubiri litimizwe lile kile kitu mkataba ambao wameweka, au huenda kukawa kuna mapishano na kocha au aidha na viongozi yao, yote yanawezekana. Mfano tunaona kwa Clatous Chota Chama, mimi naweza nikasema kwamba anaweza akagomea mazoezi, huenda akawa na ugomvi na kocha ama viongozi wa Yanga waliokuwa katika ngazi za juu, kwa sababu ni kweli Chama hapati nafasi katika mechi kabisa. Unamuona hii mechi anapaswa kucheza Clatous Chota Chama, mfano katika gemu dhidi ya hawa Kokpo hawa, umeona tulibidi tumuone Chama akiingia kukompiti, japo ni timu ndogo, lakini tumuone akirudisha uwezo wake, maana ametoka majeruhi, hajapata nafasi kubwa sana ya kucheza. Kocha ndio alikuwa nafasi ya kumuona kocha nani mchezaji kama huyu Chama, lakini hatujamuona kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nachozani kuona kwamba huenda kutakuwa kuna tofauti ya maneno wamepishana kauli kati ya kocha na mchezaji huyu Clatous Chota Chama.
Mkataba ambao alisaini ndani ya Yanga unataka kusema ya kwamba labda haujafuatwa katika vipengele ambavyo alivisaini kipindi anatoka Simba naenda Yanga.
Kabisa.
Inawezekana ikawa hivyo.
Inawezekana, na moja kati ya kipengele ambacho kikubwa kwa wachezaji wakubwa kwa kama Chama, lazima atakwambia mimi nahitaji nicheze. Umeona? Lazima nicheze nikiwa sina majeruhi, lazima nianze na nicheze. Bora nitolewe, lakini lazima nianze. Nadhani hicho kipengele kimekeukwa na kocha Limovic pamoja na uongozi wa juu, wanashindwa kufata mkataba ambao wamewekeana na mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio maana ameagomea mazoezi. Tumeona katika picha za hivi karibuni, wiki nzima hatujamuona Clatous Chota Chama ndani ya mazoezi wala picha yake kupostiwa. Umeona, lakini tumeona mchezaji huyu anaposti picha za timu yake ya taifa tu peke yake. Inamaanisha kwamba huenda ni kweli anafuatilia swala lake lile ambalo lina trend kwa sasa hivi la kuhamia na kuomba kurudi katika klabu yake ambayo alipata mafanikio zaidi alivyotoka huko Zambia, na naizungumzia Simba, baada ya kutuma barua kwa bosi Mo Dewji na mkurugenzi wa bodi ya huko Simba Mo Dewji. Kwa hiyo tutarajie hayo, lakini pia tukaona akithibitisha msemaji wao wa Simba Ahmed Ally akisema kwamba ni kweli mchezaji huyu ametuma barua na inashughulikiwa, huenda akarejea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi pale.
Mwamba Lusaka, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa katika ligi ya Tanzania, mmoja kati ya vipenzi vya wanasoka na mashabiki wa soka Tanzania. Nazungumzia kwa asilimia kubwa wa Simba Sports ambao ndio timu ambayo aliitumikia akiwa Mwamba Lusaka wa moto kweli kweli. Leo hii haonekani mazoezi, lakini pia taarifa zinasema ya kwamba amegomea mazoezi, na pengine wengine wanaenda mbali zaidi wakisema ya kwamba Mwamba Lusaka hana furaha katika timu ya Young Africans, hana furaha katika timu ya Young Africans kutokana na pendekezo lake la kuona kwamba hapewi nafasi ya muda mrefu ya kucheza katika timu hiyo, lakini pia ya kwamba haoni yale matakwa ya mkataba. Ukumbuke kipindi ambacho anatoka Simba ilikuwa inaelezwa ya kwamba Mwamba Lusaka kilichomvutia ndani ya Yanga ilikuwa ni kupewa nafasi ya mara kwa mara kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini baadaye anaona ya kwamba hapati nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini juzi tulimsikia mmiliki au unaweza kusema kwamba mfadhili wa zamani wa Simba Sports Club, Azim Dewji alisema ya kwamba Mwamba Lusaka kuondoka ndani ya Simba ilikuwa ni kujishushia heshima yake, lakini pia ni ngumu kumuona Mwamba Lusaka akirejea tena ndani ya Simba. Japokuwa hao yote yanaelezwa kwamba Mwamba Lusaka anaomba kurejea Simba, lakini Azim Dewji akiwa tumemsikia mwenyekiti wa Simba pia Mangungu Murtaza, naye kwa upande wake pia alifunguka akasema ya kwamba ni ngumu kumuona Mwamba Lusaka akirejea ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na uondokaji wake.
Akipinga.
Wengine wanasema kwamba alidharau Simba, wengine wanasema kwamba alijiona mkubwa kuliko viongozi na kuliko Simba yenyewe. Simba ilimpa ufalme wote, lakini yeye hakuuthamini, aliwaza tamaa zake tu za fedha akaenda Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukivisikiliza unaona kabisa kwamba kuna kitu pia viongozi wa Yanga wa Simba hawako tayari kumpokea Chama kwa mara nyingine, japokuwa sasa hivi zinaelezwa taarifa ya kwamba Chama hana furaha ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa ya Mwamba yanafichwa nyuma kwamba kuna nini issue ya Chama na Yanga wanaonekana kabisa furaha hakuna.
Na anafichwa nyuma.
Na kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba Chama amesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuharibiwa tu status yake. Kuna watu walikuwa wanazungumza hivyo kwamba Chama kwenda Yanga sio kwamba rais wa Yanga alikuwa anataka kumsajili Chama kwamba akamtumie kwamba anamtegemea akaitumikie Yanga vile yani asilimia 100%. Lakini ni kule kumharibia tu connection ya Chama na timu yake ambayo ametumikiwa kwa mafanikio ya muda mrefu Simba Sports Club. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una fitna nyingi sana kama ilivyotuona kwa Mkude ambaye japokuwa tunakwambia kwamba hakuwa mshabiki wa Simba, alikuwa mshabiki wa Yanga, lakini aliitumikia Simba kwa muda mrefu sana na alikuwa tayari kashatengeneza connection nzuri na watu wa Simba. Alikuwa na uwezo wa kwamba hata baadaye Mkude akaja akawa shika nafasi za uongozi ndani ya Simba. Lakini connection ambayo imekatwa na Yanga ni ngumu kuja kumuona tena Mkude anakuja kuwa kiongozi ndani ya Simba au hata kocha ndani ya Simba. Na leo hii Yanga wameikata tena connection kwa Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo ni ngumu pia kuja kumuona Chama na rejea ndani ya Simba kutokana na watu wanavyozungumza hapo, kuna usaliti ambao upo ndani umefanyika.
Na kama tuliweza kushuhudia afisa habari mkubwa kabisa ambaye ni mstaafu wa vilabu hivi vyote vikubwa viwili, Haji Sunday Manara, akiongea na akimwambia kabisa kwamba Clatous Chota Chama, nafasi yako ndani ya Yanga ni ndogo sana, itakuwa vizuri ukatafuta changamoto nyingine, lakini sio kwa vilabu hivi vyote viwili ambavyo vina slogan mpya na ina status mpya katika miundo ambayo wameunda ya uongozi. Kwa hiyo kama ameona mtu kama Haji Sunday Manara ambaye alimshauri njoo huku, njoo huku upate mafanikio. Umeona, na mafanikio tukayaona. Alimshauri Senzo akaja kuinua ndani ya klabu ya Yanga. Umeona, lakini yeye mwenyewe ameondoka na ameijua kabisa na anaifahamu Yanga na anaifahamu Simba. Amemueleza vizuri kabisa kwamba itakuwa ni vizuri ukaondoka ukatafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo kwa Clatous Chota Chama kugomea mazoezi siku ya jana imekuwa ni changamoto kweli kweli kutokana na mkataba wake kwenda tofauti, na kocha Ramovic ameonyesha nia zaidi shairi kwamba kumkataa mchezaji huyu Clatous Chota Chama
Watu wanakuambia kocha Ramovic amekataa kuingia kwenye mfumo wa Chama.
kabisa kabisa. Na huu mfumo nadhani hata Yanga wenyewe nadhani walikuwa wameuona.
Makocha wa Simba walikuwa wanaingia kwenye mfumo wa Chama, na usipoingia kocha unaweza kuondoka wewe.
Kabisa.
Mashabiki walikuwa wa Simba walikuwa wanampenda sana Chama. Wanakuambia kwamba ni bora kocha uingie kwenye mfumo wa Chama kuliko Chama aingie kwenye mfumo wa kocha.
Ya, hiyo
Yani kocha ndo umfuate Chama, sio Chama amfuate kocha.
sasa hiyo hatua ni mbaya sana maendeleo.
Na mashabiki wa Simba walikuwa wanagombana nao kuona kwamba Chama anafuata mfumo wa kocha. Walikuwa wanagombana nao. Chama mweke nje, umwanzishe nani? Shughuli. Mashabiki wa Simba walikuwa waambii kitu.
Inakuwa ni hatari
Sasa hivi Chama na Young Africans Ramovic kama kagoma kuingia kwenye mfumo wa Chama. Ndio maana Chama leo hii endeleza kwamba hana furaha na mazoezi yameanza kuyagomea.
kabisa. Ndio maana hata Mangungu pia amekataa sana kwa sababu aliwagombanisha na wanachama ambao wa Simba, na yeye mwenyekiti, na yeye ndio mwenyekiti wa matawi yote hapa ya Simba. Ndio maana imekuwa vigumu sana kumkubalia ndani kuingia tena, kumruhusu Kuchezea katika klabu hiyo, kwa sababu wanajua yale matatizo ya mwanzo yalikuwa si mazuri, yalikuwa hayafai katika mdomoni kwake. Alipata maneno mengi sana, wengine mpaka wakimtukana kwa kupenda. Kwa hiyo Chama na nafasi ndogo sana kuingia ndani ya Simba, lakini nafasi ndani ya Yanga ni chache zaidi kuliko ile ya Simba.
Nafasi ndani ya Yanga ni chache zaidi kuliko ile ya Simba. Bwana mfuatiliaji, hiyo ndio ambacho kinaendelea sasa hivi ya kwamba Chama na Yanga mambo kama sio shwari hivi. Kijana hata mazoezini ameanza kutokuonekana. Unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho tumekizungumza tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kuna vingi ambavyo vitatokea hapa, tutakuwa tunakuletea kila ambavyo vitakuwa.